Ndio uamini watu ni wanyama, kuna watu hawashikanishi hii story ya Claire na Elvis. Sasa iko hivi, Elvis si yeye alichoma Claire. Iko hivi, Claire alikuwa amepromise Elvis 8 years ago, alikuwa amepromise Elvis akimlipia school fees ya university atamuoa. Sasa kukaenda hivi, Elvis akajitolea akamwambia ni sawa, acha kwanza nikusomeshe nikulipie mpaka umalize. Claire akasema ni sawa. So Claire akakuwa akilipiwa school fees na Elvis. Claire by the way anaimbanga nyimbo za SDA. So akakuwa akilipiwa, akalipiwa, akamaliza shule. Imagine after kumaliza shule, Claire akatoka Elvis kimadende. Akamwambia, you know what? You are not my type. Me I'm going to be married by another man. Na akampost huyo mwanaume na wakapost wakiwa pamoja, na akamwambia this is the love of my life, huyu mwanaume ndio nimekuwa nikimdate, wewe sikutaki. We sasa hata kama wewe ni mwanaume na ukumbuke Elvis ako na bibi na bibi ako na watoto wawili na bibi anakaanga ushago. So tuseme Claire ni side chick wa nani? Wa Elvis. Ndio maana nawaambianga siku za mwizi zinakuanga 40, na Mungu akitaka kufichua siri zenye mnafanyanga kwa giza ni one time. Within a minute analipua. So in short, usifanye kitu kwa giza. Sasa hapa mimi hata nawauliza watazamaji wa The Ivano TV, hapa makosa ni ya nani? Juu uwezi, according to me, uwezi linganisha uhai wa mtu na pesa. Yes, Elvis ulilipia Claire hizo miaka zote, ukamlipia university, ukamlipia fees ya university, na akakuja akakwambia akutaki, na mlikuwa hapo, mlikuwa mmemake agreement ati nikikulipia school fees nitakuoa. Sasa haka kadem kakakuja kakabadilika. Sasa kama ni wewe utafanya aje? Juu Elvis alikasirika akatumana huyo demu akaenda kuchomwa na acid. Kama ni wewe utafanya nini guys? Juu kama ni mimi, mimi siwezi choma mtoto wa wenyewe na acid. Yes, Claire alikosa. For once, mimi sikatai kama Claire ana makosa. Claire alikosa. Lakini guys, Elvis angefanya hivyo vile alifanya. Juu guys, Claire angerudisha hizo pesa zote, hata kama wataenda kuuza mashamba na mamake, arudishie Elvis gharama yenye amekuwa nini. Lakini sasa saa hii Elvis amechoma Claire, mwili itawahi kuwa the same again? Muniambie, mwili ya Claire itawahi kuwa the same again? Na ameshamchoma. Haki ya Mungu. Mbona Elvis alifanya hivyo manzi? Unachoma aje mtoto wa watu na asidi na ni kwa uso? Ati juu ulimsomesha alafu akakuja akakataa agreement. Ai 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 ai. Wakenya tunaelekea wapi? Wakenya tunaelekea wapi? We, hakuna kitu imeniuma kama hiyo. Sasa hapa makosa ni ya Elvis ama ni ya Claire? Eh? Hebu mniambie hapa na kama ni wewe ungefanya nini? We, saa hii mniambie sasa. Yes, nimeona Elvis ameshikwa. Lakini hata kama ameshikwa, eh? Hata kama ameshikwa, hata kama ameshikwa guys, eh? Atarudisha vile Claire alikuwa before? Juu saa hii Claire ashaharibika, ashakuwa sura mbaya, ashakuwa nini, eh? And again, mimi niko 50-50. Huyu Claire, huyu mwanaume mwenye alidate na yeye atakuwa nini? Yaani atamkubali na hiyo sura?
Manzi pia sisi saa zingine, lakini by the way, sio vizuri kucheza na aso ya mtu. Claire alifanya makosa kubwa pia yeye. Kama alikuwa anajua vizuri sana hata kuja kuolewa na huyu jamaa, angesema manzi, unajua nini, mimi usinilipie school fees. Hivyo tu. Na maneno iishie hapo. Saa hii Elvis ni vile ameangalia hizo expenses zote. Yaani unasomesha mtu for more than 6 years. Unamlipia school fees. Na ni nyinyi mnajua nini fees ya university vile inakuanga mingi. Imagine unamlipia school fees, unamlipia nyumba yenye anakaa, you cater for the bills like stima, maji, rent. Ai, alafu mtu anakuja kukutoka dakika ya mwisho. Ai manzi, mimi hata mimi sijafurahia pia. Mimi sijafurahia pia. Na pia sijafurahia vile Elvis ametumana aka kadem kachomwe. Nimesema mimi niko 50-50, hapa hakuna mtu natetea. Wote wako na makosa. Najua mtanitusi lakini wote wako na makosa. Ai, miaka ngapi ukisomesha mtu? Na imagine Elvis nimewaambia alikuwa na wife. Na wife ako ushago na ako na watoto wangapi? Wawili. Na wife alikuwa anajua kuna bibi mwingine analetwa. So Claire alikuwa anaolewa kama second wife. Na wife wa kwanza alikuwa anajua na anakaanga ushago. Ai, lakini pia wanaume tupunguze hasira. Na pia sisi kama wanawake tupunguze umalaya manzi. Na tupunguze, unajua saa ingine mi nasemanga ni tamaa. Kama Claire angejua vizuri sana hataolewa na huyu jamaa, angejisomesha. Si angeenda apige tu aso ajisomeshe. Si pia mi imagine pia mi nimejisomesha. Nilikuwa najisomesha, naenda nafanya fanya kazi na nalipa school fees, nafanya fanya kazi nalipa school fees. Ah, Claire pia yeye ametukosea manzi. So guys, maoni yako ni gani? Na wewe uko side gani? Najua hapa kuna watu wenye wako side ya Claire, wengine wako side ya Elvis. Lakini mimi niko side zote. Wote wako na makosa. Hata mkisema Elvis afungwe for life. Lakini hajaua, wae haezi fungwa for, haiwezi kuwa ni life sentence, hajaua mtu. Lakini hata mkisema arudishe, hey, si sura ishaharibika. Ai, hii kesi ni ngumu bana. Hii. Sijui maoni yenu ni gani, hebu tukupatane hapo kwa comments.